Ya, jina langu naitwa Kenani Meshaki na leo kwa neema ya Mungu ametupatia kibali tena cha kukutana kwenye uwanja wetu ama kanisa letu la mafundisho ya namna ya kupiga instrumenti pamoja na kuimba. Na leo nimesikia moyoni mwangu nikuletee somo linaitwa movement mbalimbali ama wengine wanaitaga vipande. Kuna watu wananitafuta, da bro, sina vipande. Yaani nakuwa namaanisha anayo library yenye vitu vichache. Kwa sababu ili upige wimbo lazima uwe na library yenye utoshelevu. Yaani una library ya kutosha, vitu vya kutosha, ndio unaweza ukapiga wimbo katika namna nzuri na ukaeleweka unafanya nini. Lakini kwa kadri unavyopungukiwa vipande au una vipande vichache, ndio mwisho wa siku unaanza kupiga main piano, unapiga kama unapiga padi, unakuta tu mtu ameshikilia. Hakuna mwingine, hapana. Ya, sawa. Kipande cha kwanza, kwa hiyo nitakufundisha, lakini matumizi hiyo ni task nakupatia. Wewe utaanza kujifunza matumizi. Watu wengi wananiambia nina vitu lakini namna ya kutumia, kuto kujua namna ya kutumia vitu huo nao ni aina ya uzembe mwingine. Sawa, lakini usijali, nipo nitakusaidia namna ya kujua matumizi ya vitu. Ya, lakini nifuatilie hapa sasa uelewe. Movement ya kwanza iko hivi. Ya. Sawa. Ya, mara nyingi inatumika katika kufungia. Ya, mara nyingi inatumika katika kufungia. Mwingine anaweza akaitumia mahali popote, hata ikawa ni sehemu ya njia ya chords. Sawa, wakati mwingine. Ya, na wanaposema kutranscribe, yani kwamba kugeuza vitu vya mtu kuwa vitu vyako. Unaona kitu kama hichi? Ukikibadilisha matumizi tu, kinakuwa sio changu tena, kinakuwa cha kwako wewe. Ukibadilisha tu matumizi. Ila ukikipiga kama nilivyopiga, maana yake hicho kinakuwa ni bado unatakiwa useme umejifunza kwa nani? Kwa Kenani Meshaki. Kinakuwa sio mali yako. Ila ukibadilisha matumizi tu, hata ni hicho hicho, inakuwa ni tayari ni mali yako kwako wewe kabisa. Hiyo ni movement ya kwanza. Hii hapa. Umeona? Kwa mkono wangu wa kushoto nimepiga moja kwenye D, wa kulia nimepiga batani 2 2 4 na 5, alafu hapa hapa, alafu hapa. Umeona? Alafu nafanya hivi. Alafu hapa. Then sawa, sawa. Hapo. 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 Sikutaji majina kwa sababu wewe unayajua. Maana mtu anayejifunza kitu hichi maana yake huyo ashatoka kwenye level ya beginners. Hii tunazungumza habari ya intermediate na advanced level. Sawa eh? Sawa. Au utayasoma pale. Sawa. Alafu yeah. Ya, movement ya pili itakuwa ni hii hapa, inasema naweza nika ya kunipeleka kwenye code number 2, sawa? Ya. Hiyo ni movement ya kunipeleka kwenye code number 2. Ya, then 5, sawa. 2. Kwa hiyo hapa itakuwa hapa hapa, then 2 hapa nimefanya ka grace fulani. Sawa, kwa hiyo 2 5 ya kijanja hii hapa. Achana na zile 5 unazoshika. Kwa hiyo then 1 hapa. Sawa, 5. Wakati mwingine nafanya gaga alafu 1. Sawa. Then 1. Kwa hiyo ya au alafu au sawa hapa basi kodi ya kunipeleka kwenye 1, sawa. Ya, na nyingine movement nyingine inaweza kuwa ni hii hapa, naweza nika ya kukupeleka kwenye 5. Sawa. Kwa hiyo hapa.
Ndio unaanza chord number 2. Kwa hiyo unafanya kaka kitu, alafu hapo, alafu hapo, hapo, then 5. Sawa. Then 1. Sawa. Ya. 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 Movement inayofuata ni 6 7 1. Hii hapa. Sawa. Sawa. Alafu ya then 1. Kwa hiyo hapa inakuwa ni angalia. Hiyo ndio kodi hiyo. Kwa hiyo mimi naweza kufanya, unakuwa mjanja. Yaani usio una hata kwa ubunifu ni hivi. Sawa. Sawa, then 1. Sasa kwa nini iwe iko tu clear namna hiyo? Lazima uiongezee na ladha kidogo. Ya, kwa hiyo sawa. Kwa hiyo alafu then 1. Sawa. Na huto ndio vitu tunavyopendezesha chord zako, huu uchambuzi. Yaani usiwe tu unapiga yani hivyo, haifai. Piga vitu vieleweke kabisa, mtu wa Mungu. Sawa. Au unaweza nikafanya sawa. Yeah. Yeah. 1. Yeah. Kwa hiyo inakuwa sawa. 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 Ya. Ehe. Kutokea hapo sasa, movement nyingine ambayo najisikia kukuelekeza hapa ni hii hapa. Aha. Sawa, unasikia? Ya, unaanzia hapa, kwa hiyo inakuwa hapa, mkono wa kushoto naanzia kwenye noti namba 6, kulia naanzia kwenye noti namba 4. Alafu namalizia sawa. Kwa hiyo ya. Hiyo umeelewa eh? Kwa hiyo movement nyingine ambayo nataka nikupatie hapa inasema sawa, ni gospel movement ambazo zinaweza kumshika mtu kabisa. Yaani mimi mwenyewe nikiwa najifanyaga mazoezi, mara nyingi huwa nafikia tu kukamatwa na kuingia kwenye maombi tu moja kwa moja. Nikiwa tu kwenye mazoezi mwenyewe yani, najipigia mwenyewe. Sasa ni vitu vyangu vitamu na vifurahia. Kwa hiyo unakuta yani vinanifanya na fika kutokwa na machozi yani. Kodi tu, kodi inakutoa machozi, inakuconnect haraka kwenye kukupeleka kwenye maombi kabisa. Yaani unakuta unajisikia kupata hamu ya maombi yani. Yaani ukiwa unafanya mazoezi unapata na hamu ya kuingia kwenye maombi. Unaona eh? Ehe, angalia sasa. Hii hapo. Ya. Sawa, hapa. Kwa ni grace note eh? Angalia, natelezesha kutoka 3 mpaka kwenye 4. Huku inatulia tu ya. Alafu kwa hiyo tata. Kwa hiyo ni sawa. Sawa. Ya. Kamata hiyo, au unaweza ukaifanya hata Unakuwa mjanja, yani usishikwe, yani ukifundishwa kitu unabaki tu hapo hapo. Unaendelea. Kwa mfano hapo unaweza ukatengeneza na vitu vingine, ukatengeneza na vitu vingine. Haya, movement nyingine ya 7 hiyo. Yeah. Naipenda sana. Unasikia inavyohuzunisha eh? Yeah. Sorry. Yeah. Yeah, kwa 7. Yeah. Kwa hiyo ni hapa grace note here. Hapa. Sawa. Alafu 3. Alafu sawa. Yeah. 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 Aya, movement nyingine nataka nikupatie ni hii hapa, inasema ya kukupeleka kwenye 6. Yeah. Kwa hiyo hapa unafanya grace note hapa. Sawa. Sawa. Kwa hiyo sawa. Yeah. Sawa, ziko movement nyingi sana. Ziko nyingi sana. Kwa hiyo hapa kwa muda ambao nimejiwekea sasa hapa naona dakika karibu 13 sasa. Kwa hiyo ninaishia hapo kwa leo. Kwa hiyo Eagles Record ni shule, tunafundisha kuimba, tunafundisha kupiga instrument, music production, lakini pia ni studio. Kwa hiyo kwa kazi bora, kazi za kisasa zinazorekodiwa kitaalamu, unajisikiaje mimi nikakusimamia kazi yako? Yaani manake tuna uhakika wa kazi bora, unasimamiwa na mwalimu, utasaidiwa kwa uandishi, utasaidiwa vocal, namna ya usahihi, music arrangement, kila kitu. Kwa hiyo unakuwa una uhakika wa kitu bora badala ya kurekodi tu. Mwingine anakuja, bwana mimi ndo naanza. Ukija hapa wewe hauanzi, hata kama ndio unaanza, ila ukija hapa wewe sina kuchukua ni mkubwa. Sawa, eh? Kwa hiyo ukija hapa kuna watu wanasema mimi naanza, hamna. Ukija hapa hauanzi. Kuna wakati wengine wanapenda kutembea tu, wasema nifanye mpaka nyimbo 10, nyimbo ya 10 ndio ijulikane, hakuna. Unaweza ukapiga hii ngoma moja tu na dunia nzima ikaelewa. Hivyo ukija hapa tutakufundisha namna ya kuishi, namna ambayo, kwa sababu gospel ni tofauti na secular, kwa sababu SautiNzuri wanazo watu wengi sana. Kwa hiyo kuimba tu SautiNzuri haikutoshi kuwa mwimba gospel. Kwa hiyo kuna vitu vingi tutakupiga semina hapa. Yaani.